Kipaumbele namba 1, umbea. Namba 2, umbea. Namba 3, umbea. Umbea, umbea, umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini
Dili la mchongo pesa imebaki kuwa historia nzuri kwa Watanzania.
Yep. Uh-huh.
Dili la mchongo pesa imekuwa sehemu ya watu kusema na usikilizia mchongo ni kwa kutumia mchongo pesa. Na wakumbusha tu, ukitazama Wazee wa Mbanga kupitia Clouds TV, tunapomaliza kipindi kasoro mbili tunachezesha draw na Mtanzania mmoja wetu anaenda kuondoka na shilingi 500,000 sasa hivi.
5.
Unachotakiwa kufanya kama unatumia mtandao wa Vodacom na mtandao wa Tigo ni jambo jepesi tu. Nenda kwenye menyu yako ya malipo ya mtandao wako unatumia, chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni
Yes. Uh-huh. Ambao ni 3 2 1, ni uh-huh.
32 sawa 1333 ambayo ni 32 13 33.
Yep.
Kisha utaingiza kumbukumbu namba, lakini utaandika neno mcho, kisha unafuatana na kiasi, unaingiza shilingi 1000 tu, unaingiza namba yako ya siri, unatulia.
Mchongo. Sawa sawa.
Mambo ni mengi, muda mchache.
Mambo ni mengi. Hivi ukishinda shilingi 500,000 ya mchongo au yani utaitumiaje?
Sasa hivi pap
Ya mchongo. Ah, mimi kwa sababu nasoma nitailipa.
Talipia ada.
Utalipia ada.
Yeah.
Unaona?
Sauti pale university.
Eh, sauti ile ni 1,500,000. Nikiweka 500,000 si nimepunguza milioni na.
Kwa hiyo inabaki milioni tu.
Eh.
Kwani nani wewe una boyfriend anakulipia? Mpaka tunasema watoto wazuri kama nyinyi mnakuwa wanakuwa
Sponsor.
Ah, eh, sina sponsor mimi ananisoma.
wanasomeshwa au una? Sasa msitafute.
Sponsor.
Eh?
Sponsor yako nani? Sponsor.
Anayeni sponsor. Ah, ni mama.
So sponsor.
Anakusomesha.
Yes, anayeni sponsor chuo ni mama.
Sponsor.
Yes.
Ah, sponsor yako ni mama yako. Ndio anakulipia nini? Lakini chuo kuna kuona vishawishi sana ujue Sudi.
Vishawishi?
Nataka nywele kama zile fulani.
Asa chuo kuna boom pia mimi nina asilimia ndogo ya mkopo.
Asilimia ngapi?
Na asilimia yani kama 5.
Bwana huyu anaitwa Mary G.
Mary G, Mary G.
Mary G. Najua kama kuna watu sio mgeni kwenye sura zao sio mgeni. Ni msanii wa kike lakini bado anasoma university. Wanasema shule na elimu. Kuna yale maneno anasemaga Sudi, usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Wewe unawezaje kusoma huko unafanya nini?
Na
Yaani huyu anasoma, anaimba, ana mpenzi, ana familia. Yeye atakuwa amsikize mamake na babake.
Anasoma, ana mpenzi.
Ana familia.
mpenzi mmeweka nyie hiyo. Eh.
Au yuko single?
Uko single ndio.
Mary G yuko single.
Umeachika?
Eh.
Mimi nilijua tu.
Umeachika?
Sijashika ila niko single.
Ah, wewe umeitikia kubali hapa.
Niko single.
Mary G ni moja kati ya wasanii wapya wa 2021 ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya, na wasanii wengine ni kama Mario, Albert Mario, Sarafina, kuna Lord Music, umeona, kuna Mary G, umeona, na kuna wengine wa 2021, na anafanya vizuri.
Sarafina kuja vizuri. Wewe Mario utakurudisha kule zile tuzo ulizosema watu.
Ni mwanafunzi katika chuo cha Sauti Mwanza kule. Kule Mwanza kwa kozi gani vile?
Sheria.
Sheria.
Sheria, umeona. Kwa hiyo ni msomi ambaye anaendelea kusoma kozi ya sheria, bachelor degree. Baada ya muda gani utakuwa ushamaliza?
Mwakani.
Mwakani utakuwa umemaliza.
Mwakani
Yeah.
Ukitoka hapo nenda law school.
Taangalia.
Unaunganisha au muziki ukilipo unapumzika kidogo.
ataangalia.
Taangalia, yeah.
Katika mazingira kama hayo wewe unajiona ukinani?
Yaani mimi naona ni clean kwa sababu na mimi siimbi mambo hayo kama unavyosema, sijui maneno gani hayo ya binjuka na nini niweke.
Binjuka, niweke,
Yeah, mimi muziki wangu hata ukifuatilia ni very formal, yaani hata mtu tu
Siongei kwa ubaya, lakini wimbo ule mpya nani ule wa Lulu Diva, siongei kwa ubaya.
wa unaitwaje? Sawa, unaitwaje?
Eh? Wimbo mpya wa Lulu Diva? Ah, mimi mpaka hata kusema yani sitaki.
Una maneno makali?
kawaida.
Eh?
Kawaida.
Una maneno yani ile kwamba yani siku hizi kawaida tu. Vitu fulani nini kawaida tu.
Shombo inakuwa nyingi.
Kawaida sijui, yani kawaida zilizotajwa mule kuna maneno makali DC.
Ah, niliona kutembea nini ni kawaida tu. Siku hizi na nini kisamvu cha kopo sina ni kawaida.
Mi sisimami na Lulu Diva. Samahani lakini.
Kwa mara ya kwanza unamkataa Lulu Diva.
Yani hiyo yani nyimbo kali sana yale maneno.
Ah, sasa ukiona wasanii wenzio wa kike wanaimba vitu ambavyo haviendani na jamii yetu unajisikiaje?
Of course siwezi kusema najisikia vibaya au siwezi kusema najisikia vizuri.
Gombanisha tu haya.
Kwa sababu still kuna watu, yani kuna, unajua amna kila mtu atapenda kitu.
So watu watapenda kitu ambacho nakifanya. Lakini nyimbo hizo sasa za binuka, sijui misamba, sijui nini.
Kuna watu watapenda.
Watu wanazikubali hizo nyimbo na wanabeng.
Chuoni kule mnafanya vitu kama hivyo?
I like what?
Mnasikiliza muziki aina yote?
Of course, nahisi vyuoni ndo wanaongoza kwa kusikiliza muziki.
Kwa hiyo na hiyo kawaida sijui kunini nini nini.
Hizo binjuka wanasikiza vizuri.
Kwa ndio maana nasema, lakini kuna klasi zingine hawapendi hizo, sijui binjuka, sijui chomeka, sijui nini.
Chomeka.
Class gani hizo sasa?
I mean yani sio class madala, yani kuna groups, yani kuna watu fulani
Watu fulani.
Me, I think I belong to that class.
Wewe
ambao hupendi mambo ya binjuka.
Inakuwa too much, alafu wanapozungumza kule eh?
Wewe upendi bize wewe? Wewe upendi?
Hivyo vitu So vizungumza vina ukali wa maneno mzee baba.
Eh. Kweli?
Sijui kutoka sijui na mtu wa mtu kawaida. Nini
Eh.
Asa hiyo si kawaida, sio kawaida.
nini nini. Sasa sio kuipromote.
Huwezi kupromote.
Inawezekana mtaani ni kawaida, lakini kuipromote kwenye
Ah, okay, sawa.
Eh.
maneno inakuwa ina ukakasi.
Sawa.
Lulu Diva, ule wimbo wako mpya isee. Da.
Kidogo umempa mushkeli ndugu yangu.
Eh?
Mary J.
Eh.
Kwa nini ulijiita Mary J? Nataka nijue ujio wako. Umejiita Mary J afu nataka nijue ujio wako. Safari yako ya muziki unaionaje?
Kwanza mimi naitwa Mary G.
Ah, Mary G eh?
Mary G. So J.
Mary G.
Mhm.
Na Mary G niseme ni kifupi kwa sababu
DC, au nikupime na nini? Kuna kitu umekunywa nini?
Kwa nini?
Hebu fanya.
Ah, nilivyosema Mary J. Ah, nimejisahau tu Mary G.
Mary J Blige au
amejisahau.
Eh, namfanisha na ule wa mbele. Mary G.
Sawa.
Mhm.
So Mary G, mimi naitwa Mary Godfrey.
Ah, kumbe ipo Godfrey.
O G stands for Godfrey, yeah.
Ah, safari yako ya muziki. Nimeona umeweza kufanya kazi na Barnaba. Unawezaje kufanya kazi na Barnaba wewe msanii ambaye una time ya Christmas 4?
Na Barnaba anaelekea kwenye legend, ila kuna ule wimbo wake.
Eh, sio anaelekea ni legend.
Kuna ule wimbo wake sasa ule una maneno vipi yale?
Upi? Mimi na ujumbe wake na Alikiba tu wa mwisho. Ndio na uheshimu wa mwisho.
Kuna kipindi alifanyaga nyimbo fulani hivi zile zilikuwa zingemtoa kwenye reli.
Nyimbo kati
Eh, yeye alivyokuwa na Alikiba ndio alikuwa ananyoka. Uliwezaje kufanya kazi na Alikiba?
Ah,
Barnaba.
Barnaba.
mimi tena.
Ah, mimi tena.
DC. Fanya ha ha. Mbona kama imezidi?
Yeah.
Ah,
Umekunywa nini?
unanichafua kahawa.
Kweli?
Kahawa tu.
Okay, kwanza
Uliwezaje kufanya kazi na Barnaba boy?
Alafu ndo tukupe mchongo pesa wewe.
Barnaba niseme tu ni kaka ni mtu peace sana. Kwa sababu kwanza kitendo tu cha kukubali kufanya collab na mimi, najua mimi sina jina kama yeye.
Mhm. Mhm.
Lakini kitendo tu cha kukubali kufanya collab na mimi ninamshukuru. Lakini nahisi pia na yeye sina uhakika, ila nahisi alikubali wimbo. So mimi nilikuwa nimeshaandika wimbo mzima wote, nilikuwa nimeshaandika, lakini yes, nimesha rekodi, nilikuwa nimesha rekodi pia. Sasa wakati nasikiliza nikasikia ni hapa kama kuna mtu anatakiwa akae hapa. Na wakati huo bosi wangu aliniambia nitakayetaka kufanya naye collab yoyote nimchague, nimwambie niwe free.
Mhm.
So nikampigia yeye bosi wangu.
Umcheki wewe mwenyewe.
Yes, nikampigia.
Akaambia
Nitakushangaa Barnaba alipo busy.
Lakini yes. So bosi wangu yeye ndo alimconsult.
Akaambia wewe ulimwambia namtaka Barnaba hapa. Akipita na sauti zake hapa nimepiga.
Nilimwambia hivyo. So akamconsult Barnaba, akawa ametumia ile wimbo, nahisi akawa ameukubali. So akaingizia kipande chake. Ndio I feel you.
Hebu nipe wimbo unaitwaje? I feel?
I feel you.
I feel you.
Wimbo kidogo basi. Mbona video hujatoa?
Video soon. Natoa ndio kwanza tumeachia hivi karibuni. Yes, tupo kwenye maandalizi.
Hebu twende I feel you.
I no go ask for another guy. It's only you, baby, I no go lie. If love is the sin, I go ask for the Lord for his mercy, oh baby, oh. Ah, wewe unajua nakuhitaji, kama usiwaze kwenda mbali nami, eti wananionaga kicha, nionaga kicha kwa penzi lako. Ah, baby, you're mine and I'm yours forever, boo.
Sauti unaisikia?
My own light, hata kwenye kiza mimi nawaka tu. Love is so, so sweetie. Every day I'm waiting, sawa kifumba macho sikuoni ila upo moyoni, baby boo, I feel you.
Eh bwana, huu wimbo tulivyokuwa Kawe tulikuwa na madansa. Huu ndio wimbo walikuwa wameucheza.
JB nao kule?
JB, video hamna, ipo audio, ndio maana tulikuwa tunataka angekuwa pale angecheza.
Kwa audio.
Ipo audio tupu, video haijatoka. Kwa hiyo huu wimbo ndio tulikuwa tunaucheza kule. Kule. Nikuulize swali lingine. Sasa hii swali la kawaida. Ukisikia mwanamama mwanamke mwenzio amepokonywa mwanaume unajisikiaje?
Ah, Kweli najisikia vibaya sana. Of course, but japokuwa sina experience ila najisikia vibaya sana.
Na ukisikia mwanaume
Hujawahi kupokonywa wewe?
Sio kama niko single.
Ah, okay.
Na ukisikia mwanaume pia anakwambia nimemuongeza mwanamke mwenzio, mpo wawili bila taarifa.
Mimi huruma sio kama naona kwa wale wanawake. Nahofia watoto.
Kwa nini watoto?
Nahofia watoto kwa sababu unajua mtoto akija kulelewa na mama mwingine, yani tuseme labda mwanaume akaamua ku add mwanamke mwingine. Yani kuna namna yule mama wale watoto atakuwa hana value ile kama alikuwa nayo mara kwanza.
Wote mkiwa wa kwake, wote wanawake zake.
Wote mkiwa wanawake zake. Kuna mmoja atakuwa amependelewa sana, mmoja atapendelewa zaidi na atakuwa yule mpya sasa.
Ila hajakupa taarifa.
Lakini kwa mwanamke, I mean mwanaume anayemchukulia mwana, I mean wapokonya na hiyo kawaida ya kuibia na wanaume. Hiyo pia nayo inahofia watoto. Kwa sababu bado wata still link kwa malezi ya yule mama mwingine, yule mama mwingine atakuwa hana nafasi. So watoto wataishia tu kutangatanga na nini. Hivyo.
Ndio maana Mama Mbise alikuwa yuko serious, nimemuelewa.
Mama Mbise
Ndio maana Mama Mbise anapambana na kuwa mkali.
Mama Mbise amekiwasha. Mama Mbise bwana ameamua kuhakikisha anasimama Anainua upanga juu Mama Mbise anataka mtoto mumewe arudi kundini.
Mama Dorini.
Mama Mbise, JB naomba utetee Mama Mbise mwanzo mwenga.
Mama Mbise kama Mama Mbise.
Mama Mbise kama wazee wa Kimara.
Kumbuka kucheza mchengo pesa kwa sababu kuna shilingi 500,000 yako leo, wewe hapo unaondoka nayo. Wewe hapo.
ya Kwako.
Ya kwako. Namba za kampuni ni 32 1 3 3 3.
1
Ukitakiwa kuingiza kumbukumbu namba andika neno
mchongo.
Yes, kiasi ni shilingi 1000 tu. Baada ya hapo sikilizia simu, tutakupigia kutokea hapa kuja kwako live. Shilingi 500,000 ni zako. Kumbuka kwamba hii inawahusu wale ambao wanatumia mitandao ya Vodacom pamoja na Tigo.
Tigo.
Cheza mchongo pesa mara nyingi kadiri ambavyo unaweza, kwa sababu Yeah.
ni mchongo. Bwana Mama Mbise huyu hapa kutoka Kimara.
Wazee wa Mbanga live kutokea Clouds Media Group makao makuu, umeona Mikocheni. Hii hapa ni Novemba, tunavimba.
Nao vimba.
Novimba. Yes, na pamoja na kuvimba kuna kesi ambayo imekuja hapa inatufanya kidogo mvimbo wetu utetereke, umeona, na ndio sababu tuko na dada yetu hapa, yeye atajitambulisha, lakini ni swala zima ili hapa, hii kama ni kichwa cha habari DC tunasema wizi wa mume.
Tusifike kwanza kwa Huko utakuja
wizi wa mume.
Sema Wizi huo, huyo ni mwizi.
mbele. Tuanze na mpasuko wa mapenzi. Yaani mpasuko ndio tutakuja vitu vingine. Na kuonyesha mpasuko, mbona pete ya ndoa hii?
Hizi hapa.
Ndoa. Umeolewa mwaka gani?
2014 tarehe 26 mwezi wa 4. Nimeolewa na mtu anaitwa Emmanuel Christopher Mbise.
Mbise.
Tarehe hiyo Mrs Mbise, huko na Mrs Mbise.
Mbise ndo tuko naye.
Ninaitwa Mama Dorini, Mama Dos Santos au Mama Donivan. Ninatokea Luguruni, Mbezi Kibamba.
Na mume wako mtu wa wapi?
Ni mtu wa Arusha.
Mtu wa Arusha.
Na wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni Modi Moshi.
Old Moshi.
Old Moshi.
Pale kwa alivuka tu kidogo na ukasogea.
Tunaachana Kiboroloni pale.
Kiboroloni. Sasa mimi nimependa kwanza umemtambulisha huyu, are comfortable kumtambulisha mume wako, which is very right.
Yes.
Na niambie maisha yenu ya ndoa kwanza kabla ya heka heka zote, mafanikio, mna watoto wangapi? Mtazamaji anapenda kujua kabla tujaenda kwenye kiini cha mpasuko wa ndoa. Na mume wako mna watoto wangapi na maisha yenu ya ndoa yakoje?
Asante DC kwa swali zuri.
Kwa kweli tulivyooana mimi na mume wangu tulikuwa hatuna kitu. Tulianza kama unavyojua, kwanza tulipata matatizo makubwa sana kwenye ndoa. Tukiwa tunaenda kuvalishana pete na nini, tulipata misukosuko ya kila aina.
Mlikutana wapi? Facebook?
Tulikutana sio Facebook, kanisani. Tulikutana kanisani, tukapendana kanisani, akanichumbia kanisani. Alivyonichumbia tukakubaliana, tukaoana mpaka tumekuja tukafunga ndoa, tukaanza maisha, hatuna kitu.
Zero, mnalala
zero. Tumeanza zero, tumeparangana, yeye kaparangana huku, huyu kashika huku, mpaka tumekuja kufika ndani ya mwaka mmoja.
Ndio.
Tuna nyumba yetu.
Makofi.
Mimi na mme wangu tumepigana kufa kupona, yani tunafunga ndoa. Sisi nyumba tushapata, tunahamia kwetu.
Na hapo hapo hanimo huko huko ndiko nilipatia mimba ya mtoto wangu wa kwanza.
Kwenye nyumba yenu au kwenye nyumba ya kupanga?
Huko huko kwenye nyumba yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto alizaliwa kwenye nyumba yetu.
Makofi. Ambayo iko wapi?
Kwa kweli ambayo iko Luguruni.
Luguruni hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam. Kwa kweli tulivyopambana hivyo, nikamshukuru Mungu kwanza. Mume wangu alikuwa ni mtu wa kumtumikia Mungu sana, na mimi ni mtu ambaye huwa yani mimi simwachaji Mungu nyuma.
Kwa hiyo familia yenu ina hofu ya Mungu.
Mimi ni mtu ambaye hofu ya Mungu sana. Na namshukuru Mungu sana, mama mkwe wangu ni mtu ambaye kwa kweli niliingia kwenye nyumba ambayo kwa kweli namshukuru Mungu, mama mkwe wangu hajaniacha mahali. Alikuwa ananipenda vibaya mno na mimi ninampenda vibaya mno mpaka kesho.
Mama mkwe
Kwa sababu yani alikuja kuendeleza yani yale maadili yangu ya kumpenda Mungu. Nilivyofika kwenye ile nyumba ni watu walikuwa wanamtumikia Mungu sana. Kwa hiyo kila tulichokuwa tunashika Mungu alikuwa anatia baraka zake, anafungua milango.
Sawa sawa.
Kwa sababu hatuna yani kipingamizi chochote. Tumepambana hivyo huku na kule, tunaenda tunatafuta, mme wangu akitafuta kidogo na mimi kidogo tunaleta, huyu akitafuta kidogo na mimi kidogo tunaleta, tumejikusanya hivyo hivyo. Mtoto wa kwanza tulimlea kama vile unalea mtoto wa mfalme.
Kwa nini?
Kwa kweli, kwa sababu mtoto mmoja, alafu sasa hela tunayo.
Mbona mtoto mmoja wa kwanza tena?
Tuna pesa chafu kwa sababu tuna ushirikiano mkubwa, tunapambana. Hatutaki kushindwa eti tuwe yani watu wa nyuma, hapana.
Umaskini
Na nakwambia hivi, hatutaki umaskini, tulikuwa tushaukataa toka madhabahuni. Tukaenda hivyo tukaja huku na kule, tukafungua maduka yetu Kariakoo, huku na kule tumepambana, tunashirikiana hichi na hichi, tukaanza mifugo nini, tukaanza kununua tena maeneo huku na huku na huku. Tunaenda hivyo tukazaa mtoto wa pili ambaye ni Dos Santo.
Huyo wa kwanza wa kiume, wa kiume, wa kwanza wa kike.
Wa pili wa kiume, Wa kike.
Safi kabisa. Mungu
Tumepambana hivyo aisee, kwa kweli ni jambo ambalo lilifurahisha mpaka familia walifurahi, na sisi wenyewe, yani mimi mwenyewe mama nilifurahi.
Mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike.
Nikamwambia Mungu asante, ni neema imeingia ndani ya nyumba. Mume wangu naye alifurahi sana kwa kupitiliza. Alifurahi, tulilea watoto tukaendelea na maisha. Mungu anazidi kutubariki siku hadi siku.
Si Mungu anafungua baraka, amani ipo ndani ya nyumba.
Milango ya baraka iko open. Kimbwembwe kimeanza kuanzia nilivyokuwa na mimba ya mtoto wa tatu.
Asante. Asante.
Kwa kweli.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mwaka gani?
2020.
Ngoja kwanza.
Siwezi kuisahau.
Twende taratibu, twende taratibu. Kimbembe kilianza baada ya kuwa na ujauzito wa mtoto wa tatu. Hapo ndo ekaeka ilivyoanza. Sawa eh? Lakini kabla ya kuanza kuambia ekaeka zilivyoanza, wakati mpo mna watoto wawili, bado mbashasha na mahaba, mapenzi ya mume kwa familia na kwa mke wake yalikuwepo?
Yalikuwepo, yani makubwa sana.
Na wewe ulikuwa unatenga muda kwa baba?
Na kama yalikuwepo, kwanza tulikuwa tunatoka wote asubuhi tunarudi wote jioni. Upo? Tulikuwa tunaenda wote tunarudi wote jioni. Na sio kwamba eti nilikuwa sitengi muda, muda upo, kwa sababu unavyojua kama mnafanya kazi wote, ina maana mnaingia usiku wote. Ushaona? Kwa hiyo mimi siku ya Jumapili ni siku ambayo nakaa mimi na mme wangu na nini, napika, nafanya nini, naandaa chakula cha mme wangu. Siku ya Jumamosi narudi mapema, lazima nifanye hivyo. Lakini mimi nataka niseme toka maduka yamefunguliwa mjini Kariakoo tumehangaika mimi na yeye. Sikufichi, Kariakoo sijawahi kushirikishwa kitu cha aina yoyote. Lakini nikaja kila tukisogea mi naona kila kitu anamilikishwa mdogo wake. Mimi hamna kitu chochote ambacho naambiwa kwamba yeye mke wangu we duka limefikia kiasi kadhaa, mdogo wangu we limefika hivi, liko hivi, liko hivi. Hakuna chochote nashirikishwa. Nikawa na notes najiuliza, mwanaume anishirikishi kitu chochote kwa sababu gani? Wewe unasikia tu Kariakoo ni hivi hivi, mikopo naenda na saini, tunakopa, tunafanya nini? Kwenye tukifika mahali kununua gari tunaenda tunashirikiana tunanunua. Kwenye kufanya tununue manunuzi ya viwanja tunafanya, kwenye kujenga tunafanya. Kariakoo sishirikishwi, hamna chochote nashirikishwa. Ikafika kipindi cha corona, mwanaume akaniambia usipoacha kazi, yani lazima uache kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingine napaswa mimi nifanye kama mama.
Ndio.
Na ndio maana nafanya kazi, na kuna majukumu mengine makubwa ambayo labda wewe saa nyingine yatakushinda. Kwa hiyo mimi kama mama lazima tushirikiane. Unaona? Lakini tunaposhirikiana, unaponiambia acha kazi, hicho kitu hapana kwa sababu ya corona, mimi nikawa namwambia Mungu ndiye atakayenilinda. Mungu ndiye atakayenilinda kwa hili. Akaniambia hapana. Nilikuwa nikiingia ndani ninapigwa bomba la dawa.
Kabla yani ile nimeingia tu ninapigwa bomba la dawa napulizwa kama mbwa. Eh? Ikaanzia hapo hivyo hivyo, ni ugomvi ugomvi mpaka 2020 nilivyokuja kubeba mimba ya mtoto. Tulikuwa ni kurupushani kurupushani, nikamwambia tunataka tufanye jambo fulani, lile jambo alikataa, ijapo silitaji, lakini yeye analijua. Nikamwambia hicho kitu hapana, lazima na mimi nifanye jambo. Haya, utajua mwenyewe. Nikamwambia sawa, nikaondoka nikaenda nikafanya hilo jambo kwanza kwa nguvu, kwa kukataa. Kwanza niliongea na mama mkwe wangu. Nilivyoongea naye nikamwambia mi mama, nataka nifanye kitu fulani. Akasema fanya mwanangu. Nikiwa nimempeleka mama mkwe wangu hospitali Iringa kwenda kumtibia, alikuwa anaumwa sana. Nilivyoenda kule akaniambia fanya, mtu asikukatishe tamaa. Unapoona jambo hili unafanya fanya. Nikafanya lile jambo, nikafanya kwa nguvu, nikaja nikajenga, nikamaliza, nikafungua ile ofisi. Nilivyofungua akawa amechukia. Alivyochukia baadaye nikamwambia moja mbili tatu, tukakaa sawa ndani. Lakini naona tatizo lilianzia pale. Tatizo lilivyoanzia pale kwamba yani mwanamke ana chake na mwanaume ana chake, lakini hajui vile vitu nafanya kwa ajili yake, sio mimi. Hata nikipita huko barabarani kile kitu hakionekani eti ni cha huyu mama, kinaonekana ni cha Mbise, sio mama. Hapa ni kwa Mbise, sio kwa mama. Nikamweleza mme wangu, mme wangu nina moja mbili tatu, mimi nimechanganyikiwa. Hakuna kitu chochote alichonsapoti. Hakuna msaada wote alionsapoti, hata ile kukaa tu na mke wako ndani. Unajua kabisa huyu kabeba hata mtoto wangu hapa, inabidi nimpe yale maneno ya faraja ya kumsaidia, kumsapoti. Kuna yale mambo kweli ya kupetiana petiana, kumsapoti mke wako. Ni tatizo gani hivi na hivi, hebu tufanye hivi, tutumie mbinu hii na hii niweze kusolve. Hakuna.
Au ulikuwa unatumia kauli kali kutokana na ujauzito?
Hakuna cha kauli kali, kwa sababu ni swala la tatizo langu ofisini.
Ukiacha, angalia.
Mme wangu nina tatizo fulani, hakuna kitu anachokusaidia, hakuna support yoyote.
Mama, ukiacha hapo katika mazungumzo yako umezungumza vitu viwili. Cha kwanza aliyokuambia usifanye kazi ukagoma. Cha pili akakwambia hivi usifanye, usifungue hiyo biashara, usijenge, wewe ukajenga. Huoni kama kuto kumsikiliza baba kumemfanya umpush wewe, umfanye atafute njia yake? Kwa sababu mwanaume kwenye nyumba, Sudi, anapenda kusikilizwa, eh? Yaani mwanaume sifa kubwa ni nikisema kitu fulani akisikilizwa anakuwa very proud. Sasa huoni kama baba amekwambia usifanye kazi ukagoma, akakwambia usijenge ukaenda ukajenga ofisi na ukafungua, hauoni kama hivi imemfanya aone labda wewe umechagua njia yako naye achague njia yake?
Unamsupport wewe?
Ah, bado nipo katika mazungumzo ya mwanzo, nataka kutafuta ukweli.
Sikiliza nikuambie, unajua unapokuwa kwenye ndoa, kwenye ndoa nawaambia Sudi, nyie mko hapa kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Kuna vitu vingine unapaswa usikilize na kuna vitu vingine inabidi wewe akili yako ichallenge, kwamba mtu anapokuambia acha kazi, je, anaweza kukidhi yale mahitaji yako yote na ya familia yako? Kwa mfano leo hii nitakaa nisifanye kazi, nitamwambia na mdogo wangu anahitaji milioni 5, anasoma, yuko chuo anasoma masters. Wewe mwanaume utanipa? Utanipa yote? Mi nakuuliza wewe Sudi, sasa ndio uchukulie sasa wewe ndio mme wangu, utanipa hiyo hela ile ya pap? Mdogo wangu anasoma masters, labda anataka milioni 10. Hiyo hela utaweza kunipa kwa muda huo?
DC jibu Mwijaku.
Kama ninayo nitakupa, kama sitakuwa nayo sitakupa.
Sasa aha, kama unayo utanipa, kama hauna huwezi kunipa. Ndiyo maana ya mwanamke kufanya kazi, kwa sababu sitaki nikukwaze, kwa sababu kile kiwango nitakachokuambia naomba, ninajua kabisa inaweza ikawa huna. Na familia moja mbili huwezi ukahudumia zote kwa wakati mmoja, mkono mmoja, kuna muda unakwama. Ushaona? Na kama unakwama, sinabidi mimi mwanamke na mimi nipambane, hata kama unatoa msaada pale kwenye familia yangu, lakini na mimi natakiwa nijiongeze. Ushaelewa? Huwezi ukabeba mizigo yote ya familia zote mbili ukaweza eti kuikiza na kumaliza.
Kweli.
Mimi nikuambie tu ukweli, huwezi kufanya hivyo hata siku moja mwanaume. Haya, leo nataka nikuambie hivi, mimi nataka nikasuke nywele za shilingi 80,000 au laki. Eh? Mimi naenda kusuka nywele za 80,000 au laki, nitakwambia mume wangu naomba laki au 80. Utanipa?
Kama nayo nakupa, kama sina sikupi.
Hunipi sio? Sasa utaanza longolongo, nywele za 80 za nini? Sijui nini. Lakini mimi nikiwa nafanya lakini mimi nikiwa nafanya kazi naogopa kukuambia naomba nini? Laki. Mimi nitakudanganya naomba 50,000 au 10,000 au 20,000. Najua hii utanipa. Ushaona? Na vitu kama hivyo tunaepuka kwa sababu ya familia. Huyu mwanamke ana gharama sana.
Ushaelewa? Nitaomba, utasikia oh, mara utaenda kukaa na familia yako, utawaambia huyu mwanamke anapenda raha sana, huyu mwanamke anapenda kununua vitu vya hela nyingi sana, ananifosi nifanye hivi. Mimi vitu kama vile ndivyo nilikuwa na kwepa.
Kwepa, true.
Ushaelewa? Nakwepa kwa sababu natakiwa nifanye kazi, nisiwe na nini, nisijibweteke, nisiwe mama wa nyumbani. Natakiwa nifanye kazi, niwe strong woman. Ushaelewa? Mimi sitakaji kutegemea pesa ya mwanaume. Wewe mwenyewe uamue kunipa. Kama mme ndani unajua huyu ni mke wangu, ngoja nimjaribu. Lakini kama huonyeshi hata upendo wa namna hiyo, wewe utasema ya kwamba tufanye hichi, tufanye hichi, tunafanya tu. Mimi tutegemeane tu, utegemee kile changu nafanya tu, nafanya tu. Wewe mwenyewe unanionyesha nini?
Sawa sawa. Kwa hiyo ukapata ujauzito,
Nilipopata ujauzito tukafanya kazi. Nikawa na nani?
Kazi.
Sikusimama, niliomba kusimama mimi. Niliomba mapumziko ili nijadili lile jambo ambalo limenikuta ofisini. Sasa sinabidi uje ukae na mme wako. Unakaa na mme wako hamna msaada wowote anaokupa. Hakuna hata ile kukuliwaza basi hebu tufanye moja mbili tatu. Hakuna. Unakaa na stress mpaka unasikia kufa. Nikaona sasa nifanyeje? Nikawa nashuka ofisini kwangu naenda na mimba yangu. Nikawa naenda tu hata angalau nikalale kwenye masimenti. Nilikuwa naenda nalala kwenye simenti, kwenye godoro liko chini nalala hapo ili angalau nipunguze nini?
Stress.
Stress. Hapo nimemwacha mama mkwe wangu nyumbani anaumwa, kwa sababu naona nikikaa pale nyumbani nampa mawazo, nazidi kumpa mawazo, alafu sina mtu wa kuniliwaza, sina mtu hata wa kunisaidia hili. Nikaona bora nishuke. Nimekaa kidogo, kijana ambaye alikuwa ofisini kwangu akaondoka. Sina mtu wa kukaa pale. Nikampigia simu kama mme wangu moja mbili tatu, mme wangu hakunisaidia chochote. Alivyokuja nimeona ameendelea kimya, asubuhi kaamka, kawasha gari, kaondoka. Na mimba ya miezi 9. Wewe utafanyaje? Pale kuna simenti semi zaidi ya 2, kuna vitu ambavyo vitaharibika. Utaacha mali ipotee?
Hapana.
Ikabidi mimi niamke asubuhi, naondoka na asubuhi na pikipiki kupukupu, naenda wapi? Kusimamia ofisi. Naenda kusimamia. Siku hiyo akaja akanikuta, alinisema sana. Alinisema, alinisema vibaya mno. Alivyonisema kweli kile kitu kiliniuma.
Alisema maneno gani?
Nililia sana. Aliniambia unadhubutu kuja huku na mimba kubwa namna hii, unakuja kufanya nini? Sikutaka kumjibu wala sikumjibu chochote, nilikuwa nalia tu kwa sababu niliona hamna sapoti, hamna msaada wowote. Nikavumilia hivyo, nikaenda nikaja nikakutana na mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu akawa aliumia kile kitu. Mama mkwe wangu alivyoumia kwa kweli, akaniambia Mama Dori, mimi hichi kitu naumia, sitaki uende huko chini. Nilimtii kama mama yangu mzazi kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Nilimtii, nikamwambia mama, sintoenda, naomba unisamehe. Nikakaa, akaondoka mdogo wake wa kiume ambaye alikuja likizo, akawa anaenda kusimamia pale chini. Alivyoenda huku nahangaika huo mradi.
Kwenye huo mradi wako wewe.
Ni duka la vifaa vya ujenzi.
Unaona? Mimi nasema nina uchungu, na hata kama naongea naongea kweli. Mwanaume, nina mimba miezi 9, ninaumwa ndani, nimemwambia mme wangu ninaumwa, akaendelea kulala, nimemwamsha bado akaendelea kulala. Nimeamka asubuhi ninaumwa sana, mwanaume ashaondoka. Ilikuwa siku ya Jumapili, siwezi kusahau, siku ya tarehe 17 Januari. Nikafika mpaka saa 6 nikaona ile hali ni mbaya, niko chumbani na nikaona nikimfuata mama kumweleza, mama anaumwa, mama ana matatizo kwenye nyonga, kutembea hawezi. Sasa utamwambia yule mama, si utampa pressure na anaona kabisa nina mimba. Nikajikaza, nikavaa, nikamaliza, nikasema nitaenda kuwasha gari niondoke. Niende wahi hospitali.
Mwenyewe.
Ile naondoka mwenyewe. Nikaondoka nikaenda kwa mama, nikamwambia mama nilikuwa najisikia vibaya usiku naumwa. Nikaondoka nikatoka nje nikawasha gari. Ile nawasha gari mama akachanganyikiwa, akawa anampigia mtoto wake, dakika moja akawa amekuja pale nje. Alivyokuja mtoto eti ananinyang'anya ufunguo. Kaacha gari sijui wapi huko. Alikuja kwanza, alikuja na kaka yake. Tulizuzana sana mpaka sehemu iko huko juu, ndio nikampa ule funguo, nikaenda hospitali. Nafika hospitali
Walikupeleka lakini.
Akanipeleka baada ya yani kuzuzana sana. Kwa sababu kile kitu kiliniuma, kwa nini aniache pale ndani asubuhi aondoke? Na alivyoondoka ina maana kadharau, kaona kama vile si nimebeba jiwe labda. Kile kitu kikaniuma, nikawa nawaza sana. Na bado kuna vitu huko nyuma alikuwa ashafanya vingi sana. Anawaambia vijana wa kazi, mimi niwaombe maziwa. Maziwa ya kunywa mimi niombe nyumbani kwangu. Kijana wa kazi anaambiwa eti kwamba mama akiwa anataka maziwa mwambie aombe. Mpaka unipigie mimi simu. Eti kweli hiyo ni haki kwa mwanaume mwenye akili zake timamu?
Nimemvumilia mengi, nimekuta mameseji machafu kwenye simu yake, nimevumilia. Nimekuta vitu vya kila aina, nimevumilia sana.
Message umezikuta za nani? Za nani?
Sana, vitu kibao, wanawake chungu nzima nakutana nazo. Mwanaume hata yeye alishawahi kukuta chochote, hata nimemtusi hata siku moja, hata kumtukana, hata kujiuza tu barabarani, hata kuona tu chochote, mimi kumdharau tu, sijawahi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu naheshimu ndoa yangu. Kwani ina maana mimi nilikuwa sitongozwi?
Mzee baba, samahani lakini Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, umbea. Namba 2, umbea. Namba 3, umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini
Kuu ya umbea, kipaumbele namba 1 Namba 2 Namba 3 Umbea, umbea, umbea.
Ni umbea. Ni umbea. Ni umbea.
E bwana, hii hapa wazee wa Mbanga.
Mama Mbise katisha.
Mama Mbise katisha, eh?
Kafunguka.
Baba Mbise.
Baba Mbise naye tunaye taarifa yake.
Na dada Mage.
Margaret namba taarifa zake tunazo.
Margaret Sekieti.
Tuendelee wiki ijayo.
Tutaendelea wiki ijayo. Yes, tuendelee au tumalize hapa hapa. Tumalize hapa hapa lakini tuchezeshe mchongo pesa.
Sawa.
Wiki ijayo au tumalize hapa hapa? Bwana wewe unasemaje? Wiki ijayo au hapa hapa?
Basi tuendelee hapa hapa.
Tuendelee hapa hapa.
Tucheze mchongo pesa. Mshindi umepata?
Mchongo pesa.
Mshindi wa shilingi 500,000 usiku huu.
Ngoja tu ngoja atakayepokea simu.
Mshindi wa 500,000 kutoka Mchongo Pesa. Niliwaambia dharau zenu dharau mguu teteni.
Jamani, cheza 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 jamani, cheza sasa hivi kwa mara ya mwisho. Uende ukawa wewe ni mshindi wa shilingi 500,000 za mchongo pesa.
Kalala.
Halo, habari?
Yes, habari.
Mambo vipi mzee baba?
Safi safi mzee baba, kwema?
Fresh. Sisi tunaitwa wazee wa Mbanga, Soudy Brown pamoja na Mwijaku.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin Mbita hapa kutokea Chanika.
Kevin kutokea Chanika. Chanika maeneo gani? Chanika kubwa.
Bwana, hapa hapa kwa mzee Yusufu, kwa mzee Yusufu Taliani.
Kwa mzee Yusufu hapo hapo barabarani.
Sasa mzee baba, kwenye simu yako hapo umeona nini?
Ndio tu. Bwana, hapa kuna message naona imeingia. Halo.
Yes.
Sema sema, message imeingia.
Kuna message hapa imeingia inasema kwamba nimejishindia keshi 500,000.
Woyo! Huo ni mchongo kutoka Mchongo Pesa kwa kuangalia wazee wa Mbanga ya Clouds TV.
Ndio.
Hongera sana mzee baba.
Hongera sana mzee baba.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Na unafanya shughuli gani za kila siku?
Bwana, mimi bwana nipo tu nyumbani hapa, mjasiriamali, nipo tu nyumbani hapa hapa Chanika, nipo tu.
Unafanya ujasiriamali gani?
Mimi mara nyingi sana waga na nini, tuna kuku hapa nyumbani hapa. Tunasaidia tu kwenye kuuzauza hapa na mzee wangu mtamka staff kwa ndo yaani nasaidia naye. Kufuga kuku, sungura sungura hapa, bata, mbuzi ndo tunao yani.
Sawa sawa. Basi na hiyo jiwe tano kaiongezea hapo hapo.
Bwana, shukrani sana, bwana, shukrani sana wazee wa Mbanga, shukrani sana.
Umetisha sana, hongera.
Asante sana, asante sana.
Yes, hiyo ni sauti ya mshindi kutoka Chanika, mshindi wa shilingi 500,000 za mchongo pesa kupitia wazee wa Mbanga. Tulikwambia mwanzo jamani, kuna mtu anaondoka na shilingi 500,000 usiku huu kupitia wazee wa Mbanga.
Zalau zalau hizo.
Kuna mtu anaondoka na shilingi 500,000 ambazo ataamua yeye matumizi yake.
Kiulaini.
Weekend ataitumia tumia vipi hiyo shilingi 500,000, na ndugu yetu hapa amefanikiwa kujishindia kiasi hicho cha mkwanja shilingi 500,000, na tumemshauri kama anafanya biashara ya ujasiriamali wa mifugo aidumbukize huko huko.
Aziongeze huko. Hamna namna.
Bwana, leo mchana Kennedy alikuwa ananipa hesabu issue za mifugo hii. Sio mchezo. Kennedy unajua ni mjasiriamali pia.
Anafuga eh?
Anafanya vitu vingi, biashara nyingine, lakini pia kwenye mifugo pia, mifugo yupo.
Mfugo yupo.
Kaongeza. Yaani Inaenda vizuri.
Mifugo inaenda.
Na ina misimu yake inapigwa vizuri na investment wao wanafanya, yuko na marafiki zake kadhaa. Kwa hiyo kila mtu anachangia utaalamu wake. Huyu anachangia promotion, huyu anachangia let's say ni daktari wa mifugo anajua hivi na hivi, huyu anachangia misosi Na nini na nini, yes.
Labda huduma, misosi, nini.
Alafu wanakuwa wana rent shamba, wanafanya shughuli yao hivyo hivyo, yani fresh kabisa. So big up kwa ndugu yetu hapa alishinda shilingi 500,000, lakini big up pia kwa Kennedy the Remedy kutoka XXL Clouds FM.
Kabisa kabisa kabisa. Mchongo pesa umelipa jamaa, saizi anaamka vizuri kesho. Mwanzo wa mwezi ametisha.
Sawa sawa kabisa. Na hii hapa hii shilingi 500,000 hii hapa hii sipati picha kama angekuwa anaipata Mama Mbise ambapo sasa hivi anasema biashara zake
Anapitia wakati mgumu, Mama Mbise.
Anakuambia familia ikiwa pamoja biashara zinaenda vizuri, lakini kwa sababu watu wanafanya biashara pamoja, kwa wakizinguana pale wanapozinguana biashara zao nyingi zinakufa.
Tengano. Wakiwa pamoja mambo mengi yanaenda. Wakiwa pamoja mambo mengi yanaenda.
Ikiwemo maduka yao mawili Kariakoo.
Moja si limeungua tayari.
Mawili yameungua.
Yote yameungua.
Kwa hii story tumeombwa kwamba kutokana na muda tutaendelea nayo wiki Ijayo.
ijayo. Utamsikia mke anayetuhumiwa, mwanamke anayetuhumiwa amezungumza nini na mzee Mbise amezungumza nini. Hapa kuna wazee
Lakini kwa ufupi mzee Mbise amesema kwamba yeye ni mmiliki wa
Wewe usiseme, ngoja wenyewe waje uone.
Wa maua yote Na mama ambaye anatuhumiwa, yani dada ambaye anatuhumiwa, dada Mage, yeye amesema kwamba ana cheti cha ndoa cha kiasili, ndoa ya kiasili.
Mawili. Kimila, kaolewa lakini mwanasheria naye tunasikia anasema.
Ndoa ya kimila. Kwa hiyo yeye ni mke halali. Na ni ndoa ambayo imefungwa, yani Mama Mbise huyu yeye ana ndoa ya kanisani.
Alafu Margaret mila.
Mke wa pili ana ndoa ya Ndoa ya mila.
Na sheria inasema
kwa mujibu alivyojieleza, lakini na sheria inasemaje kwenye kesi kama hiyo? Hiyo ni wiki ijayo ndani ya Wazee wa Mbanga. Big shout out kwa JB kama JB kule kwenye mashine, JB Kazumba, Jose
Jose Mwana Hopo.
Umeona bwana. Prof Paparaz, producer wa Wazee wa Mbanga, mtu mbaya.
Watu wa Dodoma kesho tusubirini, watu wa Dodoma kesho Chikuli nanga nyanga anywe.
Tunakuja.
Chikuli nanga nyanga anywe.
Tunakuja kwenye NBC Marathon, au sio?
Mapema sana.
Kwa hiyo tutakuwa tunafanya vitu vingi pale, lakini big shout out kwa Agogo kama Agogo, umeona amesababisha live ya kule Kitani iende vizuri, yeye pamoja na Isaac. Umeona wao ni cameraman lakini pia ni editors wa Wazee wa Mbanga. Naitwa Soudy Brown, mbea wa kimataifa.
Bwana DC Mwinjaku hapa, DC kama DC, mhamasishaji bora kwa sasa. Hakuna namna.
Bwana shout out pia kwa Mary G, msanii mpya Bongo Flava.
Namba 2. Namba 3. Umbea, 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 umbea. Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba. Samahani lakini